Karibuni kwa LivingWord na Padre Leo Ndambuki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya sita ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatualika tuweze kutafakari juu ya njia mbili katika maisha yetu: njia ya baraka au heri, au kukata tamaa na kutegemea mwanadamu, alafu tunapitia njia ya lahana. Na hii njia ya lahana ni kuyatambua malimwengu na kumweka Mungu pembeni. Tunachukua yote kama kwa nguvu zetu. Tuombe Mungu atuwezeshe kwa neema zake tusiweze kuchagua lahana katika maisha yetu, ilhali tumemwacha, lakini tujue tunatafuta baraka, tunatafuta heri katika maisha yetu.
Katika kitabu cha nabii Yeremia, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho. Ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Maana kama wafu hawakufufuliwa, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Neno la Bwana. Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alishuka pamoja nao, akasimama pahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu walitoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiza na kuponywa magonjwa yao. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri nyinyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashibishwa. Heri nyinyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri nyinyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kuwatupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahiani siku ile ya kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatendea manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu nyinyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu nyinyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu nyinyi wanaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu nyinyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatendea manabii wa uongo mambo kama hayo. Injili ya Bwana. Maisha ya mwanadamu iko katika njia mbili. Katika njia ya kibinadamu na njia ya kimungu. Na wakati ambao mtu anatumia njia ya Mungu ni kumtegemea Mungu katika yote. Wakati mtu anachagua njia ya wanadamu ni kutegemea mambo ya malimwengu, mambo ya dunia hii na kuweka Mungu kando. Katika somo la kwanza kutoka Nabii Yeremia, anataja vile vile watu aina mbili. Wa kwanza ni yule mtu ambaye anamtegemea mwanadamu na wa pili ni yule ambaye anamtegemea Mungu. Anasema yule ambaye anamtegemea mwanadamu amelahaniwa kwa sababu yeye anachukua mwanadamu kuwa kinga yake. Bali yule anayemtegemea Mungu ni yule amebarikiwa, na huyu mtu anafananishwa na mti uliopandwa kando ya maji. Yeremia aliweza kutoa maneno haya kwa wana wa Israeli ambao walikuwa utumwani kule Babeli, na akasema kwamba kama Waisraeli wataweza kumtegemea Mungu, hakuna siku moja watakata tamaa, hakuna siku moja wataenda mbali na neema zake. Lakini jinsi wanavyoendelea na kumwasi Mungu na kwenda kando, wamefananishwa na nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ndiposa wanachukuliwa mateka, wanafungwa kwa sababu hawamtegemei Mungu, lakini badala yake wanategemea nguvu za mataifa waliokuwa wanawazunguka. Wanatengeneza miungu tofauti tofauti, na hapo wanapotea katika maisha yao. Mfano huu uko sawasawa na maisha yetu. Baadhi yetu tunawategemea watu kuliko Mungu. Baadhi yetu tunategemea pesa kuliko Mungu. Tunategemea mali kuliko Mungu. Na wakati ambao tunafanya hivi, tunasahau ni Mungu mwenyewe ametupatia ile mali tuko nayo, amekupatia zile vitu uko nazo. Kwa hivyo upasi kumtegemea mwanadamu alafu usahau Mungu. Kuna baadhi yetu ambao wanaenda hata kwa waganga, hati waweze kupatiwa pesa, waweze kutengenezewa familia zao, waweze kufanyiwa mambo mengi, uponyaji. Wanasahau Mungu ndio ako na nguvu zote. Huyu mganga aliumbwa na Mungu na hawezi kuwa na nguvu sawa na Mungu. Tusidanganyike katika imani yetu, katika maisha yetu, kwa sababu tutapotoka, na hapo sasa ndio tunapoteza mwelekeo wetu. Katika injili yetu ya leo inalingana na ili somo la kwanza, kuna njia ya baraka au heri, na hapa ni pale tunajiachia mikononi mwa Mungu, na pili kuna njia ya lahana, kuyakumbatia malimwengu na kumweka Mungu pembeni. Hizi ni njia mbili pingamizi za kuyaangalia maisha ambazo lazima kila mmoja achague kwa hiari yake, kuweka tumaini lake kwa Mungu au unaanza kuyakumbatia na kuyafuatia malimwengu. Lakini tutambue kuwa njia iliyo sahihi ni kuambatana na malimwengu, kwa sababu hatutadumu kuishi hapa duniani. Lazima tutayaacha na kwenda kwenye masia yule ambaye maisha ambao tunayategemea katika mwisho wa maisha yetu. Yesu anatangaza heri. Wanaheri wale wanaoishi maisha ya fadhila, wanaojinyima na kuona njaa, wanaotoka machozi, wanaochukiwa, wanaotengwa na kushutumiwa kwa ajili ya mwana Adamu. Kwa ajili ya imani yao wanapaswa kufurahi na kurukaruka, kwa kuwa thawabu yao ni kubwa mbinguni. Na bila shaka tuzo lao ni kukaa raha mstarehe mbinguni. Lakini hapo analeta lahana, anasema ole wao waliolikinai, walioshiba, wanaolidharau na kulicheka neno la Mungu, huku wakiwasifu manabii wa uongo, kwa kuwa wataomboleza na kulia. Ni nini maana ya Biblia kuwa maskini? Katika lugha ya Biblia, kuwa maskini maana yake ni kumtegemea Mungu. Maskini mtu yule ambaye anajiona kuwa kwa nguvu zake mwenyewe hawezi jambo lolote.
Lakini katika mahitaji, katika shida, katika huzuni, katika furaha, yeye daima anamwendea Mungu na kumshukuru anapofanikiwa na kuomba msaada anaposhindwa, ili aweze kupata nguvu za Mungu. Huyu ni mtu maskini. Kwa hivyo umaskini unaosifiwa na Yesu ni ile hali ya mtu kujitambua kuwa yeye ni kiumbe dhaifu na anabaki katika kumtumainia Mungu katika kila jambo. Ni mtu ambaye moyo wake haushikamani na malimwengu na wala afumbatani nayo. Ni yule mtu ambaye moyo wake umefungua, umeweka wazi mbele ya mpango wa Mungu kuwa ndiye mkombozi. Na huyu ni yule ambaye yeye mwenyewe ategemei mali ama zile vitu ambavyo Mungu amempatia. Umaskini si jambo nzuri na si jambo la kujivunia. Ni umaskini ambao lazima tuhupige vita. Mungu hakutuambia tusiwe na mali, tusiwe na gari, tusiwe na watoto, tusitulie. Lakini alisema kwamba licha haya yote ni lazima tumtegemee yeye, kwa sababu ndiye amekupatia hiyo gari ambao uko nayo, ndiye amekupatia ile nyumba ambao uko nayo, ndiye amekupatia wale watoto ambao uko nayo, na ndiye amekupatia zile nguvu uko nazo. Umaskini wa kutokuwa na fedha au mali sio kigezo cha mmoja kuingia mbinguni. Maana unaweza ukawa maskini na bado ukawa na moyo mgumu katika kuengeneza jamii ama kufuata maagizo ya Yesu Kristu. Hivyo, ili tuweze kupata hizi baraka, ni lazima tujiulize hili swali. Katika hali yako ya umaskini ama katika hali yako ya utajiri, Mungu ana nafasi gani katika maisha yako? Je, lengo kubwa la maisha yako ni kuweza kuweka juu ya mali au fedha ama starehe ama biashara ama kazi ama siasa, ama ni kumtegemea Mungu katika yote unayoyafanya? Kama tutamtegemea Mungu katika maisha yetu, bila shaka tutaweza kubarikiwa. Tukiwategemea wanadamu ama tukitegemea zile vitu tuko nazo, tutapata lahana. Lakini tunajua hatukuumbwa kwa ajili ya lahana, tuliumbwa kwa ajili ya neema kutoka kwa Mungu. Basi ndugu zangu, ni lazima tujione, tujue ni wapi ambao tunapotoka, ni wapi ambao tumemsahau Mungu na tukaweza kuenda njia zingine. Haya maisha tunayoyaishi yatapita. Tusisahau uzima wa milele tunaoutarajia. Na ndiposa katika waraka wa Paulo kwa Wakorintho anatukumbusha kwamba Yesu Kristo aliweza kufufuka katika wafu, akaangamiza hayo yote, na sisi tuweze kupata uhai. Ufufuko wa Kristo ni uhakika wa uwepo wa maisha ya umilele baada ya maisha ya hapa duniani. Ufufuko wa Kristo unatuonyesha kuwa sisi tunaomwamini Kristo, maisha yetu hayakomei hapa duniani. Tumeitwa kuurithi ufalme wake na kuishi na yeye milele. Na hii ndio sababu kubwa sana ya kutusaidia jinsi tunavyoishi hapa duniani, kuchagua lililo jema. Zile heri na zile ole zinatufundisha tujue tusidanganywe na malimwengu, vitu vya hapa duniani. Tusidanganywe na kuwa kuna mali, tusidanganywe ya kwamba tuna vitu vingi ambavyo viko karibu na sisi. Lakini tujue kwamba Mungu ndiye anayetuinua katika maisha yetu, ndiye anayetushibisha, ndiye anayetupatia furaha, ndiye anayetuinua katika maisha yetu. Tusichekelehe wale wengine ambao hawajafaidi ama kubarikiwa jinsi tulivyobarikiwa. Lakini maisha yetu hapa duniani yako na kikomo. Ni lazima tutambue kuwa tumeitwa turithi mbingu na sio hapa duniani. Chochote ambacho tunachagua hapa duniani kituwezeshe kuweza kupata heri na baraka kutoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe.
E Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na kutuinua. Tunakuomba utupatie nguvu zako tuweze kuchagua baraka na sio lahana. Utuinue katika maisha yetu, tusilemewe na kutegemea vitu vya hapa duniani, lakini kwa nguvu zako tuchague yote ambayo anatengeneza upya na kutuneemesha sisi tuweze kuita watoto wako na warithi wa ufalme wako. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.